Wuoyo maber.
Duong' odog ne Simba. Adier owuoyo.
Hakika amenena.
Yesu opaki. Aywago jowinjo gi jomasira
Nimelia watu wa kusikia na watu wa dhiki,
modak e hema mar Nyasaye, mong'iyo gi taratibu mar dinwa,
ambayo wanaishi kwa hema ya Mungu, ambayo wamezoea na taratibu ya dhehebu yetu,
mong'eyo kaka wadhi to kaka wadhi tieko.
ambayo wanajua jinsi tunaenda na jinsi tutatamatisha.
Aywago jomasira nyapiny mabor.
Nimelia watu wa dhiki, binti wa pale.
Yesu opaki.
Amen.
Jok manyalo wacho niya, kawuono jawar nitiere e Kalvari.
Wale ambao wanaweza sema leo mfalme yuko Kalvari,
Osegole kawuono enie bur.
alishatolewa, leo yuko katika shimo.
Yesu opaki.
Amen.
Jok mowinjo muoch mar Kristo mane igi.
Wale ambao wanasikia utungu wa Kristo aliye ndani yao, na nimesikia tuko tuna wale wanaona kanisa yao peke, wale ambao dhiki yao imewatosha, wamezoea dhiki.
Tawinjo ka giol mana kod jok maneno kanisa gi kende. Jok ma chandruok gi oromo mong'iyo gi chandruok. Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Donge dikoro joma ng'eny ilamo Nyasaye ka.
Ingekuwa watu wengi sasa wanaomba Mungu hapa, ingekuwa adui wanatoka wakipiga mayowe.
Dikoro wasigu wuok ka go nduru. Yesu opaki.
Amen.
To nikech wang'iyo godwa gi chandruogwa.
Manake tumezoea na dhiki yetu,
Mano emomiyo ibiro dwaro ni nyaka losni winjo e gima chandi in iwuon.
ndiposa utataka ili utengenezewe kusikia kwa kile kinakufadhaisha wewe, ile ambayo shida ilitoka kwa nyumba yako.
E chandruok mane iwuok godo e odi. Ibende ing'e maber mibet kod i kom masandi ga pile.
Wewe pia unaijua, umekati nayo kiti na kutesa kila mara.
Kata ka en wasik dalau to bende ing'e maber masando ga chunyi.
Hata kama ni dhiki ya kwenu unaijua vizuri, huwa inatesa moyo wako.
To nikech ni ing'eyo ni madhe biro lero ipako.
Manake ulijua kwamba mama ataangazia kwa kusifu,
Aeto ing'e ni taratibu marwa mar ethanol ibiro chung' kinyiwo.
kisha unajua utaratibu wetu wa etano wataanguka wakiuza.
Ole wako in mizoea kod shida mari.
Ole wako wewe ambao umezoea na shida yako.
Yesu pake.
Amen.
To ka ema dwa yude dhako moro ma pi wang'e chwer koparo pek mare.
Hapa ndio tunapata mke ambao machozi yanadondoka, amekumbuka uzito wake.
Kata dichuo moro moparo paro wuon gi mowacho ni kata kamano an e hema to par wuora lung'ore kod wiye.
Ama mume ambaye amekumbuka kwamba amesema hata nikiwa kwa hema boma yetu inaanguka na kichwa.
Haleluya.
Amen.
Ok mano Nyasaye ma wan godo ka.
Huyo ndio Mungu ambaye tunaye hapa, ambaye nimesikia kama amesemeza kwake.
Mawinjo kosedond weche moko kuome. Kendo Nyasaye ne wuoyo wakirito tawuori.
Tena Mungu alikuwa ananena kama unangoja na kushangaa.
Haleluya. Ne awinjo ka Nyasaye ne wuoyo kuom wach moro moloya.
Amen. Nilisikia kama Mungu alinenea jambo ambaye limenishinda
Kuom wach moro matin ma be jawar nowenwa.
kwa neno ndogo ambayo mfalme alituachia.
Haleluya.
Amen.
Ni mondo wabed gi yie matin ka koth Kaldari.
Ili tuwe na imani kidogo kama ile mbegu ya kardali, na tutaambia uzito toka mbele yangu.
To wabiro nyiso anyisa pek ni ae nyima. Duong' odog ne Yesu.
Amen.
To in kawuono tiwuoyo ga nang'o?
Wewe leo unanenaje?
Donge irito ga ni chandruogi nyaka kuong lerni e winjo mondi?
Unangoja kwanza ili uangaziwe kusikia kwa shida yako.
Ok mano emomiyo Nyatanga ang' nowach ni Nyasaye machon gi Nyasaye ma kawuono.
Hiyo ndio sababu Nyatanga anasema Mungu wa kale na Mungu wa leo.
Duong' odog ne Simba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikech machon cha nwang'eyo ni wabedo frontline to pi wang'i chwer ka koth.
Manake wa kale tulijua tunakaa mbele na machozi yanadondoka kama mvua.
To wach mowachi dendo chako wuoyo kodi.
Na neno ambayo imesema kwa kutukuza inaanza kunena nawe.
To pako to koro oselweri motieki.
Na sifa nayo imeshakutoa imekumaliza.
Haleluya.
Amen.
To kawuono mwabudho godo matuoya gi to ng'adi.
Na leo ambayo tunakawia naye kama tumekauka macho,
Morito ni Jane nowuok dala kod wach maber.
ambao wamengoja kwamba Jane alitoka nyumbani na neno njema, ambaye alisikia kule Rang'ala, ambaye kile alipata kule Ugenya.
Manyo owinjo e piny Rang'ala. Kata manyo orito ga Ugenya. Yesu pake.
Amen.
Agone ni pole nikech ber Nyasaye nitie.
Nimekwambia pole, maanake ni vyema Mungu yupo.
Haleluya.
Amen.
Minwa makie ndiko matin asir godo karwako godo Nyaugenya.
Mama shika agano niseme nikikaribisha Nyaugenya.
Zaburi 34 matindo 11.
Zaburi 34 ndogo 11.
Alos ni winjo matin nikech aloso winjo to be ok ang'eyo maber.
Wacha nikutengenezee usikivu, maanake kutengeneza usikivu sistahili vyema.
Kata kodoko nasechung' kaka Johana madwa beto yo.
Hata kama nimesimama kama Yohana nataka tengeze njia.
Gima ang'eyo ni dhako moro to masiche dwa yalone kata dichuo moro.
Kile najua mume au mke dhiki yake itamhubiria.
To kiwinjo kari to idwa mondo iwuog ka spark moro.
Na kama umesikia mahali pako nataka ondoka kama speki ingine.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Ibiro wuok ka stima.
Utatoka kama stima
Moneno ng'at moro kan kod law moro mang'ich to dhi liere waya.
ambaye ameona mtu ambaye ana mavazi baridi na kuna waya.
Adwa ni iket chandruogi mondo obed mbele.
Nataka eka dhiki yako ikue mbele.
Ae kod gik mineno mago kod chunyi mbaka.
Wachana na yale unaona anapiga gumzo na watu.
Agone ni kambe iye ber kembo twere maber.
Nimekwambia unga ni mzuri, imefungana vyema.
Nyasachwa bende ber oseyuorowa i dendo gi pako.
Mungu wetu pia ni mwema, ameshatutembelea kwa kusifu na kutukuza.
Kawuono dwa kwere ma jochiende dwa go nduru.
Leo itapigana na mapepo, atapiga nduru.
Mana ka in emirambe mari mikwano.
Ama kama wewe mwenyewe utakana kwa yako na ukwame.
Nikech in punda ma Limuru mong'i kod misike.
Maanake ni punda alimuru amezoea mizigo yake.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Sam 34 matindo 11.
Biuru un nyithindo, winjauru, napuonju luoro Jehova.
Amina. Biuru.
Kujeni.
Asayo ni biuru.
Ninawasihi njooni.
En adiera ni wasebiro.
Ni hakika tumekuja.
Haleluya.
Amen.
Kendo wasewinjo weche moko.
Tena tumeshasikia maneno mengine
Ma ng'ato dwa wuok kode okol mar dalagi.
ambaye mtu anataka atoke kwa mitego ya kwao.
Akoni ka ni miere mwawuokie opogore opogore.
Jua ya kwamba baba tunakotoka ni tofauti,
To kaluwore kod chandruogi gi pek mari.
na inalingana na shida yako na uzito wako.
Yesu pake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kamoro biro chuni mondo ilos winjo.
Ambayo itakulazimu utengeze usikivu
Migona ol kod winjo weche manono.
na useme nimechoka kusikia maneno ya ovyo.
Tang'eyo ng'at moro achiel mabiro a nono ka.
Najua yule mmoja ambaye atatoka bure hapa.
Yesu paki.
Amen.
En jal motamre logo e wach moro.
Ni yule ambaye amekataa kubaki kwa neno lingine.
Oyie mondo omak law mondo odhi kodo.
Amekubali ashike vazi aende nayo.
Wadog ne Yesu. To kawuono wadwa laro law moro.
Amen. Na leo tunataka tung'ang'anie vazi lingine ambaye ni vazi la Yesu itatutolea uzito.
Ma en law Yesu madwa golonwa pek. Wadog ne Yesu.
Amen.
Ng'ato biro loge mana winjo chieng' Friday.
Ambaye mtu atasalia nayo nilisikia Ijumaa.
Ni Pilato wacho ni mar remo makare an alogo.
Ya kwamba mtu aseme hii ni damu mimi nayanawa.
Kadiera chandruogi oromi kawuono.
Hakika kama dhiki yako imekutosha leo, utanawa kwa hii neno ukija.
Jok ibiro logo e wach ni tibiro. Ibiro gona an kawuono to remb jali ok chak bed kuoma.
Utasema mimi leo hii damu ya huyu itakuwa tena kwangu.
Awuoyo kodi in jalo mok dwar ga loso winjo kuom chandruoge.
Na nena na wewe ambao hutaki kutengeneza kusikia kwa shida yako,
Madwa loso winjo kuom chandruog ji.
ambaye
Mungu.
Mokwongo adwa nagone Nyasaye erokamano.
Kwanza nataka nimshukuru Mungu.
Nyasaye manogola ka dwe mar 11
Mungu alinitoa mwezi wa 11
odhi koda e dala piny Ugenya.
akanipeleka huko Ugenya.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ne nitie weche manochung' e nyima
Kuna mambo yalisimama mbele yangu na yalikuwa mambo mawili mazito,
to ne gin weche ariyo mapek. Kaka Nyasaye en Nyasaye,
lakini jinsi Mungu alivyo, Mungu alipita na mimi.
Nyasaye nobedo Nyasaye. Kendo napo kokalo koda wechego.
Nilishtukia akipita na mimi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Emomiyo chunya ogone erokamano.
Ndio maana nimemshukuru.
En Nyasaye, kendo en Nyasaye mantie.
Ni Mungu, ni Mungu ambaye yuko.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Asewinjo Nyasachwano kaka ochako kodwa e dendo.
Nimesikia huyo Mungu wetu ameanza na sisi kutukuza.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Awinjo ka jakwath ochako
Nimesikia mchungaji akisema
ni ka an gi Yesu,
kama nipo na Yesu na hakuna kitu nitaogopa.
onge gimonyalo luoro. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mano ma kata koro yembe kutho,
Hata kama dhuruba ipo, lakini ukiwa na Yesu hakuna kitu chochote cha kuogopa.
to ka in gi Yesu, to onge giminyalo luoro. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Dendo ochako kawuoyo kodwa kamano.
Walianza kutukuza kuongea hivyo.
Kendo ang'e ni ng'ama nitie kae, to nitie kaka okwano weche moko.
Yule ambaye alikuwepo, kuna jinsi alisema mambo mengine.
Shida en niya, kawuono dhano okawo dendo kata pak.
Shida ni kwamba leo watu wanapitana na kutukuza ama kusifu.
Kendo ginyalo yudo ka wendego chal mana ka gima mit negi.
Kama hizo nyimbo zinaweza kuwa kama tamu kwao, lakini wimbo haifai uwe tamu kwako.
To wer ok onego bed mamitni. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Sama idendo Nyasaye, nitie kata samoro ma ng'ato oselamo Nyasaye.
Wakati Mungu anatukuzwa, kuna wakati mtu ashaomba Mungu, unaweza enda kwa maombi pale, Mungu anaweza kosa kunena nawe,
Inyalo dhi kata e lamo kacha, Nyasaye nyalo koso mok owuoyo kodi. Kendo onyalo koso mok oduoki wach milame.
anaweza kosa kukujibu neno la kuongea na yeye.
To mano emidwaroga ni kapo ni in e lamo,
Lakini kama upo kwa maombi,
to dwar mondo mi ichop e kanisa gokinyi, mondo mi ichak gi Nyasaye okinyigo.
fika kanisani asubuhi, anza na Mungu hiyo asubuhi, utapata jibu lako hapo, hata utapata jibu kwa kusifu.
Inyalo yudo duoko ni dendo kanyo, kata inyalo yudo duoko ni pako. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Koro pako ok onego bed morni.
Sifu isiwe furaha yako,
Kendo ok onego bed ni koro pako jo Kariadudu pako ga mamit.
na msiwe kwa watu wa Kariadudu wanajua kuimba.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Winje ni message ni wuoyo koda nang'o.
Hebu sikia kwamba hiyo wimbo inasema nini.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Anto an aduoki aduoka piny.
Mimi nitakurudisha nyuma.
Nikech anto akia aonge Nyasaye ne ok omiya duol mong'aw.
Mimi sijapewa hiyo sauti ya
Kamano, kamano.
An an japuonj.
kupanda juu. Mimi ni mwalimu.
To kinde duto te, japuonj puonjo ga mos.
Wakati wote mwalimu yuongea polepole.
Kamano.
Opuonjo mos mondo mi nyathi owinj gima opuonjo.
Anaongea polepole ili mwanafunzi asikie kinachosemwa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Koro kata minwa Nyalego osebiro ka gi kojiwo matek.
Hata mama yetu Nyalego alishatangulia hapa na sauti iliyo ya juu.
Nyalego ing'e ni ja injili.
Unajua Nyalego ni mwinjilisti.
Ja injili gi japuonj opogore.
Mwinjilisti na mwalimu ni tofauti.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Japuonj be chalo jadoyo.
Mwalimu pia ni mpalilizi.
Kamano.
Jadoyo kidhi doyo puothi, ok idoye piyo piyo kidhi.
Mpalilizi ukienda kupalilia, hautapalilia haraka ukienda.
Chuni ni idoye titeng'e to igolo uchafu.
Utapalilia na upalilie na utoe uchafu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mano emomiyo an wawuo mos.
Ndio maana tutanena polepole.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ang'e ni Nyasachwa nitie.
Na Mungu wetu yupo.
Nyasaye an mi mondo mi wawinji.
Mungu atatupatia usikivu.
Nikech an to aonge wechena manyalo wachoni.
Sina mambo yangu ya kukueleza.
Weche duto machungo ka gin mek Nyasaye.
Mambo yote nimesimama hapa ni ya Mungu.
Yesu opaki.
Amina.
Mano emomiyo aseneno Nyasaye no.
Nishaona huyo Mungu.
Kendo aneno ka ube urite.
Hata nanyi nimepata mmemlinda.
Anene ka pod en e dieru.
Nimeona bado yupo.
Yesu opaki.
Amina.
Wan be wan dala kacha.
Sisi pia pale nyumbani, pale nilikuwa naenda Rang'ala, tumelinda huyo Mungu.
E kanisa kuma naleme Rang'ala. Ne warito Nyasaye no. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye mosebedo jaka korwa.
Mungu ameshakuwa upande wetu.
Nyasaye ma berne lich machal nade.
Mungu ambao uwezo wake ni mkubwa aina gani?
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye to ber.
Mungu ni mwema.
Kendo Daudi wacho ni ne kaka Nyasaye ber.
Daudi anasema, hebu ona jinsi Mungu alivyo mzuri.
Ne gik mosetimo kaka ber.
Ona yale ametendayo ni mazuri.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata bet ni ka.
Hata kama yuko hapa, wema wa Mungu ndio maana uko hapa.
Ber mar Nyasaye emomiyo ibet kae. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ber mar Nyasaye emomiyo irwakori bindisori kamano.
Wema wa Mungu, umevaa na ukapendeza.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ne kaka Nyasaye ber.
Hebu ona Mungu jinsi alivyo.
Mano Daudi noparo Nyasaye.
Daudi akakumbuka Mungu.
Oparo gik ma Nyasaye osetimo madongo.
Amewaza yale ayatendayo Mungu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Oparo kaka Nyasaye rito okinyi gotieno.
Amefurahia na Mungu alivyomlinda asubuhi na mchana.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Oparo ni kata.
Akanyage mabaya.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata kobedo ni nitie wasikwa mok nindi nikech wan.
Hata kama kunayo adui zetu wasiyelala kwa ajili yetu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To ber Nyasaye.
Wema wa Mungu.
Nyasaye kedonwa keda.
Mungu anatupambania.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mano emomiyo Daudi wacho, ne kaka Nyasaye ber.
Ndio maana Daudi anasema, hebu oneni jinsi alivyo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ang'e ni kata ibe ka in kanyo, iwacho ni adier Nyasacha to ber.
Hata wewe ukiwa hapa wasema kweli Mungu ni mwema.
Jehova emomiyo asechopo kuma asechopeni.
Mungu ndiye amefanya nilipofika hapa.
Kok mana Nyasaye no.
Kama siyo Mungu, mimi ningebaki kama nachekelewa.
An dikoro adong' gi lak kinyiera. Nitie joma ng'eny ma Nyasaye nogolo.
Wengi wao ambao Mungu aliwatoa hawawezi hata kidogo.
Ma ok nyal kata matin. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nitie joma Nyasaye nogolo e chuodho.
Wengi wao Mungu aliwatoa matopeni kwa sababu ya wema wa Mungu.
Nikech ber mar Nyasaye. Nitie joma Nyasaye norwako ka onge lewni.
Kuna wale Mungu aliwavisha wasiokuwa na mavazi kwa sababu ya wema wake.
Nikech ber mar Nyasaye. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nitie joma Nyasaye nogolo ni wich kuot.
Kuna wale waliotolewa aibu,
Ma koro samoro wuotho to okulo wigi piny.
anatembea ameinamisha kichwa chini,
Kendo ne ok onyal ting'o wiye malo.
Hosana, Hosana.
hangeweza hata kuinamisha kichwa, hata kama alikuwa na mali, lakini asingeweza kuinua kichwa chake.
Kata nobedo ne en gi pesa. To ne ok onyal wuotho koting'o wiye malo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nikech jachien to ochayo pesa.
Kwa sababu shetani wadharau pesa, tena hajali yule ako na pesa, hajali hata yule ana mali, haijalishi hata kama unayo gari mlangoni.
Kendo ok ong'e ng'ama nigi pesa. Ok ong'e kata ng'ama nigi mwandu. Ok ong'e kata ng'ama gari ochung' e wang' dhoot. Koamua nodwanyi to obodwanyi gi mwanduni te.
Akiamua kukuaibisha, yokuaibisha na mali zako zote.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mano emomiyo onego ipar ber Nyasaye.
Ndio maana waza wema wa Mungu
E kinde duto sama iwuotho kata kidong' kendi.
wakati wote, ukitembea ukibaki peke yako.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ikoni Nyasaye.
Wasema Mungu, wema ulionitendea
Ber mane itimona. Chuno chunya mondo mi awuoth e nyimi tir.
yanilazimisha kutembea mbele yako zaidi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kok oketa ni ng'iya.
Bali kuniangalia.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye ng'ato dong' go kende.
Mungu mtu anabaki naye peke yake.
Nyasaye ng'ato loso kende.
Mtu anatengeneza Mungu peke yake.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kok iloso Nyasaye, ok ibi tony e lwet wasigu.
Bila kutengeneza Mungu hautaepuka mikononi mwa adui.
Wasigu nitie moritowa oko.
Adui ni wengi hapa nje.
Kok iloso mana chunyi e nyim Nyasaye.
Usipoandaa moyo wako mbele ya Mungu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Chieng' tich abich ka wan e chokruok, nawinjo ka Roho mar Nyasaye wuoyo matek.
Siku ya Ijumaa tukiwa kwa mkutano, nilisikia Roho Mtakatifu akinena.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Inyalo bet ka to samoro inyalo nyuolo yamo.
Unaweza kaa hapa na uzae upepo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kik iyie mondo inyuol yamo ni nyithindo.
We kubali kustawisha upepo kwa watoto.
Kik iyie mondo inyuol yamo ni dala.
Usikubali kustawisha upepo kwa boma.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyis Nyasaye nadwa nanyuol hono.
Mwambie Mungu, nataka nione miujiza.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Adwa nanyuol hono.
Nataka kuzao wangu uwe wa miujiza.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ng'ama nyuolo hono wuotho e nyim Nyasaye tir.
Wa uzao wake kama ni miujiza, anatembea dhahiri.
Kendo iwuotho kiluoro Nyasaye.
Tena anatembea kama anaheshimu Mungu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyasachwa to nitie ka.
Mungu wetu yu hapa.
Obo konyo ng'ama oyie.
Atasaidika aliyekubali.
Ng'ama oyawo chunye obo wuoyogo.
Aliyefungua roho yake atanenewa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To samoro ng'ama ong'e ni jakwath ema bochung'.
Saa zingine mwingine alifikiri kwamba mchungaji ndiye atakayesimama.
Nitie jomoko bende ma kok jakwath ne emochung'.
Wengine kama si mchungaji aliyesimama, anasikia kwamba hatabarikiwa.
To owinjo kok ogwedhore. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mano ti kaluwore gi Nyasaye.
Hivyo naye hautakutana na Mungu.
Nikech Nyasachwa to ok ti kamano.
Mungu wetu hafanyi kazi hivyo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye idho ng'ato ang'ata.
Mungu anapanda yoyote.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mano emomiyo idho nyaka punda.
Ndio maana alipanda mpaka punda.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ng'ama lich machal nade?
Ni mtu wa ajabu aina gani?
Ma kata kopo ni dhano tamore, onyalo idho kata punda mondo owuogo.
Hata kama watu wakatae, anapanda hata punda nene nawe.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Koro Nyasaye to ok dhi kaka ineno iparono.
Mungu haendi jinsi ulivyo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ng'wono ma Nyasaye otimonwa emomiyo wachako warado kodi.
Neema aliyetendewa Mungu, tukakutana nawe tena.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nitie jomoko madhi kamano.
Wengine wanaenda hivyo.
Samoro kuom dweche manatieko e dalago, inyalo po ka ng'ato olal.
Kwa hiyo miezi nimemaliza hapo boma, mtu amepotea.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To nikech lweny be ger e dala, wasiku oritowa kanyo.
Kwa sababu vita ni kali hapo, adui wanatusubiri hapo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kendo nawacho ni to Nairobi ni kendo bet oyotie.
Nikasema Nairobi kumbe ni kurahisi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nikech adier samoro challenge mana anene e dala.
Saa zingine yale nilikuwa nakutana naye pale, sikuwa naona hapa Nairobi.
Ok nane Nairobi ka. Wach momiyo nawacho niya, kara Nairobi yot.
Ndio maana nikasema kwamba kumbe Nairobi ni kuzuri.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ni sababu sama ibo dhi dala, ibo yudo ka wasigu oriti.
Wakati utaenda nyumbani, utakuta adui wanakusubiri.
Wasigu mondiki Muma niya, gin mana joodu
Adui pia ameandikwa kwa agano kwamba Na wokovu.
Nikech nayudo niya, warruok en ohala ni in iwuon.
Nilipata kwamba wokovu ni faida yako mwenyewe.
Warruok gi Roho Maler.
Wokovu na Roho Mtakatifu.
Ineno ka ijiwi mondo idonje.
Unaona unalazimishwa hii.
Gini en ohala ni in iwuon.
Hiyo ni faida yako mwenyewe na watoto wako na boma yako.
Gi nyithindi gi dalani. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Sama ibodhi dala kacha, ibiro yudo ka wasigu oriti.
Wakati utaenda pale nyumbani, utapata adui amekusubiri.
Samoro in machiegni gi chunje mege majini.
Saa zingine uko karibu na mioyo za majini.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kok warruok gi Roho Maler.
Kama sio wokovu na Roho Mtakatifu ambao ulipata hapa Nairobi, utapata ni ngumu.
Mane iyudo pi Nairobi ka, ibiro yudo ka tek. Yesu opaki.
Amina.
Mano e Nyasaye ma ng'ato biro dong' go mondo owuothgo.
Huyo ndiye Mungu, atabaki kutembea naye.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye ma ka ng'ato owuotho e nyime tir,
Ukitembea mbele yake dhahiri, ukatembea kwake kamili, anatenda tu anayotenda.
to owuotho e nyime adimba, to otimo ni atima gimotimo. Nyasaye timo ni ng'ato ka ng'ato.
Mungu anatendea kila mtu, yeye hana ubaguzi.
En oonge ga ubaguzi. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Dala mineno idwaro kani?
Hiyo boma unataka imekaa hapo kwa nyumoro yako.
Odak ga mana e chunyi kanyo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Gik mabeyo mineno idwaro go.
Haya mazuri unayoyaona imekaa tu hapo kwa moyo wako.
Odak ga mana e chunyi kanyo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Okoni chunywa ma iye ema mwanduwa duto to odakie.
Anasema moyo wa ndani, mali zetu zote zaishi hapo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mano emomiyo an irit chunyi.
Utasubiri moyo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kendo an iwuotho e nyim Nyasaye kiluor.
Utatembea mbele yake na heshima kama unatengana na dhambi.
Kipogori gi richo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nikech sama itimo richo, titimo gi chunyi.
Wakati watenda dhambi, watenda na moyo wako, na hiyo roho yako ndio Mungu anahitaji, na hiyo moyo wako ndio unataka vitu mbele ya Mungu.
To chunyi no be ema Nyasaye dwaro. To chunyi no be ema idwago gik moko e nyim Nyasaye. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Yawa chunya yawa.
Ang' imany chunyi kuma nitie.
Amanye.
Utatafuta moyo wako ulipo,
Penjo ni Nyasaye kata awuotho e nyimi.
useme Mungu, hata kama nipo mbele yako,
Chunya.
Awuotho ka chunya chal nade e nyimi.
natembea kama moyo wangu jinsi ulivyo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nitie joma nosewe chunygi bokethore.
Kuna wale wameharibu moyo yao ikaharibika,
Mokethre.
Kata owuotho to owuotho awuotha kodhi.
hata akitembea anajikokota akienda, ila anajua roho yake ya ndani si safi mbele ya Mungu.
Lakini ong'e ni adier chunye ma iye to ok ler e nyim Nyasaye. To ma koro chunyi ok ler, to gik Nyasaye be idwaro.
Na kama si safi hapo, na vitu za Mungu nahitaji, utazipata kweli?
Be idhi yudo gi adiera? Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ma koro chunyi ok ler, to ot be pod onge.
Na kama roho yako si safi, na nyumba pia bado hakuna.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nitie gik madongo midwaro e nyim Nyasaye.
Kuna yale makuu unataka mbele ya
Chunya osekethre.
Yesu opaki.
Mungu. Bwana asifiwe.
To chunyi to osekethore.
Na moyo wako umeharibika, utapata hizi vitu ama utatembea kasara?
Be ineno kidhi yudo gigi? Koso idwa wuotho wuoth kasara? Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Joka ainago be nitie.
Vitu kama hao wako.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
En owuotho awuotha nwadhi.
Anatembea tu twende, ila ili akumbuke hii safari natembea ni nini naniletea.
Mak mana ni mondo mi opare ni to wuoth mawuothogo ni ang'o mokelona? Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nikech Jehova Nyasaye ka ng'ato ni kuome to onego lokruok mondo mi one.
Jehova Mungu, kama mtu yuko kwake, inafaa mabadiliko iwepo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ok onego wawuoth kwakulo wiwa.
Hatufai tutembee kama tunainamisha kichwa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Onego wawuoth ka ler mar Nyasaye nenore kuomwa.
Tutembee kama mwangaza wa Mungu unaonekana na yale makuu Mungu anatenda.
Gi gik madongo ma Nyasaye timo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ng'ama nigi Muma mondo osomna Muma.
Agano
Ezekiel 36.
Ezekieli 36.
Iwang'o.
Kamano.
Kendo in wuod dhano. Kendo in wuod dhano.
Tena we mwana wa Adamu,
Kor akora kiwacho ni gode mag Israel niya,
tabiri tu ukiambia milima ya Israeli kwamba,
un gode mag Israel,
enyi milima ya Israeli,
winjuru wach Jehova.
sikieni neno la Mungu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
In wuod dhano.
We mwana wa Adamu,
Kor akora kiwacho ni Nyasaye.
tabiri tu ukiambia Bwana.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye wuoyo gi joge.
Mungu ananena na watu wake.
Yesu opaki.
Amina.
Odwa ni kata kumibeteni, inyalo koro wach.
Anasema hata mahali umekaa unaweza tabiri neno, neno nzito ambao unaona mbele yako.
Wach mapek mineno manitie e nyimi. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wach ma samoro kinindo to mayi kwe.
Neno nzito ambao ukilala inakutolea amani.
Wach ma mayi kwe kata gi dala kucho.
Hilo ni neno ambalo linakutolea amani hata nyumbani kule.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye osewacho ni mondo wakor akora.
Mungu ashasema kwamba tutabiri neno.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nikech en nitie mondo mi otimnwa.
Kwa sababu yupo ili atutendee.
Dhi mbele kisomo.
Endelea.
Ruoth Nyasaye Kama.
Mfalme Bwana amesema kwamba
Nikech wasigu osewacho marach kuomu niya,
adui ashanena mabaya kwenu
kendo niya,
kwamba hivi
kuonde lemo moting'ore machon
mahali pa maombi ambaye ipo zamani ni
gin mawa.
Yesu opaki.
zetu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nikech wasigu osewacho marach kuomwa.
Juu adui zetu washanena mabaya kwetu, tena wanacheka kwa nguvu, tena wanasema hivyo.
Kendo ginyiero matek. Kendo giwacho ni ha. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ang'o miyo wasigu nyiero warruok?
Ni kwa nini adui anacheka wokovu?
Ang'o momiyo iseketho warruok?
Ni kwa nini ushaharibu wokovu?
Warruok odong' kigoye sibuori.
Wokovu imebaki kichekelewa, wokovu imebaki kinenewa.
Warruok odong' kiwuoye. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Makata gima idwaro e nyim Nyasaye.
Hata kile unahitaji mbele ya Mungu, hata kama unaomba Mungu, Jehova Mungu ashasema tabiri tu neno.
Kata obedo ni koro ikwa Nyasaye. Jehova Nyasaye to osewacho. Ni kora kora wach. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mak mana ni nitie wasigu moko mochung' e ng'ewa.
Ila kunayo adui ambaye amesimama nyuma yetu, kama wakiona wokovu wanaongea kwa wokovu vibaya, jambo inafanya unatembea ukiinamisha kichwa.
Ma ka samoro gineno warruok, to giwuoyo warruok marach. Wach momiyo iwuotho kibulo wiyi. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Sani pok iwinjo kaka wasiki wuoyo.
Haujasikia jinsi maadui zako wanaongea.
Sama iwinjo ka wasiki wuoyo,
Wakati utaposikia wanaposema, ndio utabadilisha mwenendo.
ibiro loko wuoth. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Sama ibiro winjo ka wasiki wuoyo, ibiro loko ywak.
Wakati utasikia adui akiongea, utabadilisha kilio.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Sani nyalo po kidhi gi bad achiel.
Sasa hivi unaweza enda tu bandari moja.
Nikech samoro giwuoyo, to ka gineni kichopo, to ginyalo loko mbaka.
Saa zingine wanaongea, wakikuona umefika, wanaweza badilisha maongezi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wan gi joma jowuoyo.
Tuko na wale wanaongea hata wakiwa hapa kati yetu.
Kata ka gin e dierwa ka. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ginyalo wuoyo kuma gitede.
Wanaweza ongea mahali wanapika, wakiona mama Cynthia amefika, wanaweza badilisha maongezi.
To ka gineno ka min Cynthia ochopo, ginyalo po ka giloko mbaka. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Akoni nyathi Nyasaye.
Nakwambia mwana wa Mungu, wakati utasikia wakiongea, itakubadilisha, ubadilishe mwenendo, tena utabadilisha kilio.
Ni sama niwinji ka giwuoyo, chuni mondo mi ilok wuoth. Kendo biro chuni mondo mi ilok ywak. Kendo ok ibidhi kaka idhino.
Hautaenda jinsi uendavyo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
En mana ni pok odonjo iti ma iye.
Haujaingia kwa masikio ya ndani, hata kama unaongea, lakini wameshaongea tu, ila masikio yako ya ndani haijasikia.
Kata obedo ni giwuoyo, gisewuoyo awuoya. Lakini iti mawuon ma iye to pok owinjo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Onego ilok wuoth.
Badilisha mwenendo kabla hujasikia maneno ya maadui na kile wanasema, wokovu ambao wanaongea.
Kapok iwinjo gima wasigu wuoye. Kama gigoye mbaka. Warruok ma giwachono. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Giwacho ni warruok to ware.
Wanasema wokovu ameokoka, lakini nimemshinda kupita.
To ma dongo tame kalo. Warruok to ware.
Ameokoka kweli,
To mondo mi kata odhi onyuol nobedo matek.
hata kwenda kuolewa si ameshindwa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Warruok to ware.
Ameokoka na watoto wake hawasomi.
To nyithinde dongo ok som. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kendo ginyalo kwano ka gima warruok onge.
Wanaweza kuhesabu kwamba hauna wokovu, wanasema inafanana na inafanana.
Ka giwacho ni chalore to romo ga. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kik iyie mondo wasiki owuo.
Usikubali adui wa kuongeleshe.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Dwar Nyasaye.
Tafuta Mungu, ambia Mungu, nataka nibaki nawe.
Nyis Nyasaye. Adwa dong' kodi. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye ma dhako nyalo dongo.
Mungu ambaye mwanamke anabaki naye, mwanaume anaweza baki naye peke yake.
Nyasaye ma dichuo nyalo dongo kende. Nyasaye ma ok riw.
Mungu achanganywi.
Nafwenyo ni Nyasaye ok riw.
Niligundua kwamba Mungu achanganywi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye dongo kendi.
Mungu abaki naye peke yako.
Yesu opaki.
Haleluya.
Nikech kata sama idhi dala, idhi kode ka in kendi.
Hata ukienda nyumbani, unaenda ukiwa peke yako.
An nawinjo ka Nyalego wacho nobodhi gi chuore gi nyithinde kende.
Nimesikia Nyalega akisema alienda tena na mumewe na watoto wake peke yake.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata sama udhi uru kaka.
Hata kama mnachanganya Mungu hapa, mnaweza ongea mkienda.
Kendo unyalo go mbaka ka udhi. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mano ni Nyasaye ng'ato dongo kende.
Mungu ni wako peke yako.
Yesu opaki.
Amen.
Nyasaye en Nyasachi kendi.
Mungu ni wako peke yako, na ukimtengeneza ndiye atakufanyia kazi.
Kendo kaka ilose kaka obotiyoni. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kaka iloso Nyasaye e kaka Nyasaye botiyoni.
Jinsi unamtengeneza ndiye atakutumikia.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Dwar mondo ibed kigo gi Nyasaye mbaka mang'eny.
Tafuta jinsi unaweza ongea na Mungu sana.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Yud thuoloni mang'eny.
Nafasi yako mingi, kaa na Bwana.
Dwar mondo ibudh gi Nyasaye. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mondo iwuo gi Nyasaye.
Ongea na Mungu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Igoye mbaka gi Nyasaye.
Sema na Bwana.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyis Nyasaye niya, Jehova asebiro.
Ambia Bwana, nishakuja, niko hapa, nataka uje hapa, nataka ninene nawe
Nyasaye an gi ka. Adwa mondo ibi ka. Adwa nago kodi mbaka. E nyim wach mamaya
Kanisani.
To kaka ilong'o to wuok to dhi e ot.
Kila mtu akitoka anaenda kwake.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Jo Nyasaye losuru Nyasaye.
Tengenezeni Mungu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kendo dong' gi Nyasachi in iwuon.
Baki naye Mungu wako peke yako.
Yesu opaki.
Amina.
Wadhi mbele kowacho ni.
Endelea.
Erokamano.
Emomiyo kor akora kiwacho,
Tabiri tu ukisema,
Ruoth Nyasaye owacho kama:
Bwana anasema kwamba
Nikech gisemiyou ubedo gode ma ji onge,
kwa sababu umeshakuwa milima inakuwa ambaye watu hawamo ndani yake,
kendo giseluorou kuonde duto.
Yesu opaki.
wameshawazunguka sehemu zote.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Gisemiyo ubedo godo ma ji onge.
Kumekuwa milima ambayo watu hawamo ndani yake,
Kendo giseluorou kuonde duto.
wameshawazunguka sehemu zote.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mago gin wasigugo.
Au ni hao maadui.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Gisemiyo kata un kae.
Zimefanya hata kama mko hapa hauna nguvu yoyote, hauna ushindi wowote.
Onge teko ma un go. Onge loch ma un go. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
In auna kaka kagode.
Nyinyi mko hapa tu kama milima.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
In aina kaka kachupa.
Nyinyi mko hapa tu kama chupa ambaye imo ndani, hamna maji ndani.
Kama nitie maonge kata pi. Yesu opaki. In nono kata ka in ka.
Amina. Uko bure hata kama uko hapa.
Kendo giseluoro nyaka i odi kacha.
Ameshakuzunguka hata pale kwako.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Giseluoro nyaka kar dak mari.
Washakuzunguka hata mahali pa kuishi.
Yesu opaki. In aina ka nitie.
Amina. Uko tu hapa jinsi ulivyo.
Kendo chalo ka gima ikelo akela dendi.
Unafanana tu kama umeleta mwili wako.
Yesu opaki.
Amina.
Chuny wuon ma iye.
Lakini moyo wa ndani inafanana kama kuna tumaini.
Chalo ka gima geno oselal. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nikech wasigu noseluorou.
Adui zenu washawazunguka.
Wasigu nosebiro mogolo gik moko.
Adui alishakuja kutoa vitu,
Wasigu nosebiro mogolo teko moko.
ashakuja kuharibu nguvu zingine.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Idong' adong'a ni dong'.
Umebaki.
Got manitie lilo.
Neno ambalo lipo tupu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Chupa manitie lilo maonge giminyalo yude.
Chupa ambayo iko ndani yake hamna kitu, inaweza saidia mtu mpaka shinde.
Chupano nyalo konyo ng'ato gang'o? Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kawuono an ing'e ni kata kibet e nyim Nyasaye.
Leo hata kama umekaa mbele ya Mungu, utasema Mungu, je, ni nawe?
Kama Nyasaye be an kodi. Kata wasigu ma joluoro nosebiro mogolo gik moko.
Hao adui ambao wananyemelea, walishanyemelea kutoa vitu, walikuja kutoa nguvu, walikuja kutoa neno hilo njema ambaye inafaa nitunze neno hilo njema na kutunza maneno ya maadui.
Nosebiro mogolo teko. Nosebiro mogolo wach maber. Mondo mi akan wach maber. Napok akano wach wasigu. Napok akano weche matindo.
Nilitoa magano madogo, nilibaki na maneno madogo ambayo haiwezi saidia maisha yangu.
Napok adong' gi weche matindo. Manyalo konyo kata ngimana. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Sama irwako weche matindo e chunyi.
Wakati unakaribisha maneno machache, utashindaje vita?
Ere kaka idwa lo lweny? Idwa lo lweny nade mantie e nyimi?
Utashindaje vita mbele yako?
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nawinjo kiwa Friday.
Nilisikia ukisema Ijumaa inafaa tunawe, ulinawa.
Kwani onego walogi. Be ni ilogo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ing'e wacho ni mano wach jakwath.
Ulisema maneno ya mchungaji, haujui Roho Mtakatifu ndiye alishaona moyo wako.
Ok ing'e ni Roho mar Nyasaye. Ema noseneno chunyi. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mano onego alogi.
Anasema ni nawe, dhambi inayofanya inazuia kuona nguvu ya Mungu.
Richo matimo. Aneno teko Nyasaye. Onego aloge Nikech Yesu nosechier.
Inafaa ni nawe kwanza, kwa sababu Yesu alifufuka, yuko hapa ili achukue.
Entie mondo mi okaw. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mondo neno teko Nyasaye.
Unafaa uone nguvu ya Mungu.
Sani adwa loge.
Sasa nataka ni nawe.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata obedo ni nok alogo ji tie tich abich.
Hata kama siku nawa siku ya Ijumaa, lakini leo nitanawa.
Kawuono to adwa loge. Nikech asebedo got maonge gimoro.
Nishakuwa mlima isiyo na kitu.
Kata obedo ni chunya nitie.
Hata kama roho yangu ipo na moyo wangu haina kitu, najua neno lililokaa lilozima.
Chunya onge gimoro. Wach modak e mangima. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Weche ma ng'ato kane mobogolo sama lweny ochopo.
Neno ambayo mtu ametunza ndio utatoa wakati wa vita.
Ikano wach mane chunyi.
Wewe umetunza nini?
E samoro ne nikosana gi jabathi.
Wewe ulikosana na mwenzako, alikuongelesha vibaya.
Samoro nowuoyoni marach. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mano pod ikano e chunyi ma iye ka.
Bado umetunza moyo wako ndani.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kawuono an ilog.
Leo utanawa.
Yesu nitie osechier.
Yesu yuko amefufuka.
Kawuono an chunyi mondo ilog.
Utalazimishwa kunawa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
An gini asewuotho go to ohala maber mamiya.
Nishatembea lakini haina faida yoyote.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Omiya en mana sawa.
Ninanipatia hasara, hakuna kizuri nitapokea.
Onge gima ber manyalo yudo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyasachwa nitie.
Mungu wetu yuko, atasaidika aliyekubali.
Anokony ng'ama oyie. Yesu opaki.
Amina.
Ng'ama oyie mondo mi olog.
Aliyekubali kunawa.
Inaendelea.
Ni mondo ogendini modong' gikaw, mi joma go mbaka gitwak mang'eny kuomu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mondo ogendini modong' gikaw.
Umati waliobaki wachukue.
Ikia ni in ema joodi ng'iyi.
Haujui wa kweli wanakutazama wewe.
Nikech Nyasachi mineno nowarino.
Huyo Mungu wako amekuokoa.
En Nyasachi kendi.
Sio Mungu wako peke yako.
En Nyasach odi bende.
Ni Mungu wa nyumba yako pia.
En Nyasach dalau bende.
Ni Mungu wa nyumba yenu pia.
Onego konye kata nyaminu moro achiel.
Inafaa asaidie hata dadako mwingine.
Onego konyi kata nyithindi.
Asaidie hata watoto wako.
Onego oresni nyaka dichuo.
Asaidie hata mwanaume.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wasiku oseluorou.
Adui amewazunguka.
Kata wasiku oseluorowa.
Adui ametuzunguka.
Ni mondo nyaka ogendini modong' mondo gimawa.
Hata umati waliobaki watunyang'anye.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Jo Nyasaye nyaka joodi.
Hata mume wako, adui zake lengo yake anataka wachukue.
Lengo mar wasigu. Odwaro mondo mi gikaw. Mano emomiyo ineno koketho waro.
Hiyo ndio maana anaharibu wokovu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kendo gitwak mang'eny.
Tena wanaongea sana.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata sama iwuotho kidhi.
Wakati unatembea ukienda, wanabaki wakiongea, wanaongea kwa wokovu.
Gin gidong' chien ka gitwak. Gitwak kuom waro. Gikoni kata giwuotho gi waro.
Hata wakitembea na wokovu, watujaona wokovu.
To kwaneno waro. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nikech ogendini nosemawo jogo.
Umati walishatunyang'anya, umati ilishaleta watoto, wametoka hata nje saa zingine.
Ogendini noseketo nyithindo. Okulo kata oko samoro. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ogendini oketo dala obedo marach.
Umati umefanya boma imekuwa mbaya, bena halina hata tumaini.
Dala samoro onge kata geno. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wasigu yudo kaka twak.
Utakuwa jinsi unaongea, tena wanaongea sana juu yetu.
Kendo gitwak mang'eny kuomwa. Kata obedo ni wawuotho kwa manyo Nyasaye.
Hata tunatembea kutafuta Mungu, lakini adui zetu wanaongea sana.
To wasikwa twak mang'eny. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Gigo mbaka kuomwa.
Wanasema gumzo kwetu, wanasema hata wanatembea, lakini hili limekwama.
Gikoni kata giwuotho. To gima to kwamo. Kata giwuotho.
Hata watembea hawana hata amani.
To kata kwe samoro gionge go. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Winje kaka wasigu twak kuomi.
Sikia jinsi adui wanaongea.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kawuono Nyasaye osebiro.
Leo Mungu ashafika.
Nyasaye osebiro mondo mi ogoli.
Mungu ashakuja kukutoa.
Hallelujah.
Kata obedo ni wasigu nosetwak marach.
Nyasaye ma jagol ji.
Hata adui ashaongea vibaya, hata wameshaongea vibaya.
Kata obedo ni gisewuoyo marach. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To Nyasaye pod nitie.
Mungu wetu bado yuko.
Nyasaye pod jang'wono.
Mungu wetu wa neema.
Nyasaye pod ngima.
Mungu wetu yu hai.
Mano emomiyo Daudi oparo.
Ndio maana Daudi akasema, oneni jinsi Mungu alivyo.
Kone kaka Nyasaye ber. Yesu opaki.
Amina.
Nyasaye no pod ber nyaka kawuono.
Mungu bado ni mwema mpaka leo.
Kata wasigu osewuoyo.
Hata kama adui ameongea, hata kama adui zetu wamenena, Mungu wetu ni mwema.
Kata wasigu osewuoyo. Nyasaye pod ber. Nyasaye pod nyalo maki.
Mungu bado atakushika.
Nyasaye pod nyalo resi.
Mungu atakuepusha.
Nyasaye pod nyalo goli.
Mungu atakutoa.
Kata wasigu nosebiro moumi.
Adui alikuja kufinika, wakakushika, wakatoa nguvu.
Ka gisemaki. Ka gisetero teko. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To Nyasaye no pod nitie.
Mungu wetu bado yuko.
Ng'wonone pod ogundho.
Neema yake ni mema.
Kendo nyalo biro mondo mi ogoli.
Anaweza kuja kukutoa hata kama washaongea, hata kama wamesema mabaya, hata kama unaona kuna tegemeo.
Kata obedo ni gisewuoyo. Kata obedo ni gisewacho marach. Kata obedo ni ineno ka gima geno onge. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Geno nitie gokinyi.
Kuna tegemeo asubuhi.
Nyasaye nitie gokinyi.
Mungu yuko asubuhi, atakutengeneza, atatengeneza.
Obiro losi to obiro loso. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Obiro kelo gik maonge mondo obedie.
Ataleta pasipo kuwepo ziwepo, hata kama ni aina gani.
Machalo nade? Ka ng'ato oseneno chunye kaka chal e nyim Nyasaye.
Akishaona roho yake jinsi ilivyo, Bwana asifiwe.
Yesu opaki. Ibiro tur e nyim Nyasaye.
Utavunjika mbele ya Mungu, useme Jehova, nimekubali kunawa nikitembea nayo.
Koni Nyasaye. Yie mondo mi alogi. Richo manapo kawuothogo. Nyasaye, ayie mondo alogi.
Mungu, nimekubali kunawa.
Gini ema ne awuothogo.
Hii ndio nilikuwa natembea nayo, hii ndio ilifunga roho yangu.
Gini ema ne otwero e chunya. Ma kaneno jabatha, samoro aneno ka jawasika.
Nikiona kando yangu anaona kama adui zangu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Onge jawasiki e kanisa.
Hakuna adui yako hapa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Waduto wan nyithi Nyasaye.
Wote ni wana wa Mungu.
Kendo wan nyimine gi wan.
Sisi ni madada na mandugu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wadhi mbele kowacho nang'o?
Inamalizaje?
Mi joma go mbaka gitwak mang'eny kuomu, kendo ji gilando weche maricho kuomu.
Emomiyo un gode mag Israel, winjuru wach Ruoth Nyasaye.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Emomiyo gitwak mang'eny kuomwa.
Ndio maana wanaongea sana kwetu,
Kendo gilando weche maricho kuomwa.
wanatangaza mabaya kwetu.
Ang'o momiyo gilando weche maricho kuomwa?
Kwa nini wanatangaza mabaya?
Dong' warruok ma samoro ok nenre.
Si wokovu ambayo huonekani.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ka in ka to owari.
Kama uko hapo umeokoka, amen.
Yesu opaki. To kidok e ot kuma intie.
Ukirudi mahali unaishi, ploti mahali unaishi, je, umeokoka?
Kidok e plot kuma intie. Owari. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Emomiyo giwacho weche maricho kuomwa.
Ndio maana wasema mabaya kwetu, asubuhi na mchana wakosi jambo,
Okinyi gotieno ok ginyal koso wach. Ok ginyal koso wach ma gibonyalo wacho kuomwa.
hawakosi jambo la kusema juu yetu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Giseneno kaka warruok chal.
Washaona wokovu jinsi ilivyo, hata kama ameokoka, wokovu hawaoni.
Ni ng'ani kata obedo ni oware. Lakini warruok to ok gine. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kawuono wadok e msalaba.
Leo tutarudi msalabani ili tufunge kinywa cha adui, wakose kitu cha kusema kwetu.
Mondo mi watwe dho wasikwani. Giyud gima ginyalo wacho kuomwa. Kawuono Yesu an dwokwa kendo.
Leo Yesu atatujibu tena.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Yesu an dwok richo kawuono.
Yesu ataosha dhambi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Yesu an ketwa got.
Yesu atatuwekea milima,
Kata obedo ni onge gimoro mane inyalo yud kuomwa.
hata kama kuna kiti itawekwa kwetu.
Kawuono nitie Yesu dwa duoko gige kuomwa.
Leo Yesu atarudisha vitu kwetu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wasigu nosegolo kuomwa.
Adui ameweka vitu kwetu, Yesu atajibu yetu.
Kawuono Yesu aduok kuomwa te. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wasigu kik yud kuma ginyalo twake.
Ili wasikose mahali pa kuongea,
Kik giyud gima ginyalo wacho kuomwa.
wakose vitu za kusema kwetu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mano e Nyasaye mantie ka.
Huyo ndiye Mungu ambaye yuko hapa.
Kata wang' dhako wuoyo.
Kama mwanamke ataongea aseme kwamba Mungu, hata kama naenda, adui zetu wamesema mabaya kwangu, ni kwamba sijasikia, ningelayasikia, ningebadilisha mwenendo, ningebadilisha kilio, ningebadilisha mwenendo.
Koni Nyasaye. Obedo nade? Wasigu osewachonwa rach kuoma. Gima wach ni pok awinjo. Bed nasewinjo. Naloko kata. Naloko ywak. Naloko wuoth. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
En mondo mi iwinj gima jowasiki wacho kuomi.
Sikia kenye adui anasema kwako, kwa sababu ukisikia utabadilika.
Kiwinjo nyaka ibo loko. Yesu opaki.
Amina.
Kapok iwinjo, ibo dhi adhiya kaka idhino.
Kabla hujasikia utaenda jinsi unaendavyo, wanazidi kuongea kwake.
Pod gimedo mana twak kuomi. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye mangima.
Inamaliza aje?
Ruoth Nyasaye owacho kama, ni gode madongo kod gode matindo, gi aore kod hohni, ni kuonde piny mowe kod miere madongo mowe bende, ma ogendini okiewore kodgi oseyako, ma gisebuono. Emomiyo Ruoth Nyasaye owacho kama, asewacho kakwero ogendini modong' ka an gi higa mang'eny, kakwero Edom mosewalo pinya mondo obed margi giwegi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Jehova Nyasaye wacho niya,
Jehova Mungu anasema kwamba
kuom gode modong' gi hohni modong'.
milima iliyobaki na mijiza imebaki.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye osebedo Nyasaye.
Mungu ameshakuwa Mungu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kendo oseyie mondo okwer jowasikwa.
Ameshakubali kukanya adui.
Yesu opaki.
Amina.
Mana ka in iwuon emiyie.
Kama wewe ndio umekubali,
To ibe yie ni jawasigu ok wuo kuomi kendo.
wewe pia kubali maadui asiongee kwako tena.
Kata ka warruok ema ne rach.
Hata kama wokovu nilikuwa mbaya,
Omiyo ne giyudo wach ma ginyalo wuoye.
ndio maana walipata jambo la kuongea.
To kawuono Nyasaye osebiro mondo mi otamgi.
Leo Mungu ameshakuja kuwazuia.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Chuny mitamo ni chal nade?
Na moyo ambao unazuiliwa unafananaje?
Be kawuono ang' iyie ni Nyasaye gima nodakni jowasika ne twako kuoma.
Hata wewe utakubali kwamba Mungu, kilichoishi hiki, hata adui alikuwa anaongea kwangu, leo unanitolea, leo unaing'oa.
Kawuono igolonago. Kawuono ipudhe oko. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kawuono Nyasaye an pudhe oko.
Leo Mungu ataing'oa nje sababu ya adui kuongea.
Gimomiyo wasikwa wuoyo matek. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ma kata wawuotho gi warruok, to wasigu twak kuomwa.
Hata tunatembea na wokovu, wanaongea juu yetu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata wawuotho nowarwa, to wasigu pod nyalo yudo gima ginyalo wacho.
Tunatembea tumeokoka, adui bado atapata kitu cha kusema.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kawuono gino ema Nyasaye dwa golo.
Leo hilo ndio Mungu atakutoa.
Kawuono gino ema Nyasaye dwa pudho oko.
Hilo ndiye anataka.
Thiedho Israel,
Nikitaka kutibu Israeli,
eka timgi mamono mar Efraim ofwenyore.
ndiyo matendo yao maovu inaonekana.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kadwaro thiedho Israel,
Nikitaka kusaidia Israeli,
eka timgi mamono
ndipo matendo yao maovu inaonekana mbele yangu.
fwenyore e nyima. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye sama dwa thiedho joge,
Wakati Mungu anataka kusaidia watu wake, ndipo tendo lako baya inaonekana mbele yake.
nyaka timne mamono fwenyore e nyim Nyasaye. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wachni manamaanisha niya, gimotami mochung' e nyimino, ok ni Nyasaye onge, ok ni onge Nyasaye maditime, ok ni onge Nyasaye madigole.
Inamaanisha kwamba kilichokushinda kimesimama mbele yako. Sio kwamba hakuna Mungu, hakuna Mungu wa kulitenda, sio kwamba kuna Mungu wa kutoa.
Mano nowacho niya, sama obiro mondo mi atim, sama obiro mondo mi ogol, iyudo ka timni momono
Anasema kwamba wakati amekuja kutenda, wakati amekuja kutoa, ndio unapata matendo yako maovu inaonekana mbele yake.
mafwenyore e nyime. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kawuono tim momono miwuothogo e nyim Nyasaye.
Leo tendo mbaya unatembea mbele ya Mungu.
Omiyo Nyasaye kadwa chiedhi, to nyalo tame kaka onyalo chiedhi.
Mungu kama anataka kutibu, inakushinda kukutibu.
Wach kawuono niya, Jehova timna gima kawuono
Sema kwamba leo,
Nyasaye.
igolo.
leo matendo yangu ndio unatoa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Timna gima kawuono igolo.
Leo unanitolea matendo yangu, imenifanya kuchukua vitu zangu ili nifanye kazi.
Timo mono chopo e giga. Timo mono ayudo tich. Timo mono ayudo ot.
Matendo inashinda kupata nyumba, inanizuia kupata watoto.
Timo mono ayudo nyithindo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Timna gima kawuono igolona.
Inanieo ndio unanitolea.
Nikech owacho niya, odwa chiedho jo-Israel.
Amesema kwamba akitaka kusaidia Israeli, ndio matendo yao mabaya inaonekana mbele
Oyudo ka timgi momono mafwenyore e nyime.
Jesus.
Yesu opaki.
yake. Bwana asifiwe.
Kawuono adwa timbewa momono.
Leo tutaangalia matendo yetu maovu inazuia Mungu
Mamono Nyasaye mondo kik chiedhwa.
Erasa Nyasaye.
kututibu.
Nikech tuoche to ng'eny.
Magonjwa ni mengi.
Ni ane badi nyakwar Jehova mar
Nyasaye oseyudo ka tuoche ng'eny.
Mungu amepata magonjwa mengi.
Tanzania.
Wawuotho tuwuotho gi tuoche mang'eny.
Nyasaye bi.
Tukitembea tunayo magonjwa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wawuotho gi masiche.
Tunatembea na dhiki.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Jehova Nyasaye en ogo wang'e kendo neno tuochego.
Yehova Mungu anatazama hayo magonjwa, anasema akitaka kusaidia matendo mabaya ndiyo anakutana nayo.
Okoni kodwa mondo mi ochiedhi. Oyudo ka tim marach emong'adogo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kawuono ni we timni marach.
Leo tutaachana na matendo
Matimo mono Nyasaye mondo kik chiedhi.
ambaye inazuia Mungu kukusaidia.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nikech Nyasachwa to osebiro.
Mungu wetu amekuja,
Kendo Nyasachwa nitie.
Nyasaye maber.
yuko hapa, yuko hapa kusaidia, yuko hapa kutoa kibaya kilichokwama kutoa amani.
Kendo nitie mondo mi ochiedhi. En nitie mondo mi ogol gima rach. Gima okwamo mamayi kwe. Gima samoro kata inindo.
Saa zingine ukilala, ukikumbuka kwa kulala,
Ka samoro iparo wi nindo. Ipo ka nindo nyalo rumi wang'i.
una usingizi na kuishia.
Yesu opaki.
Amina.
Gima samoro kata kinindo.
Hata kama ukilala unaweza kusimama kukaa chini, uone miguu, useme Jehova, Jehova, uko na wapi?
Inyalo chung' mibed piny e kitandani. King'iyo tiendi. Koni Nyasaye. Jehova. In gi kanye? Yesu opaki.
Amina.
Nikech in e kar konyruokna.
Wewe ndio msaada wangu.
Nyasaye, ere gimomiyo pok aneni?
Kwa nini sija kuona?
Yesu opaki.
Amina.
Gimomiyo pok ineno Nyasaye.
Kwa nini hujaona Mungu?
Tim marach manitieno.
Matendo mbaya ambayo iko.
Yesu opaki.
Amina.
Kawuono ni gol tim marach.
Utatoa matendo mabaya ambayo Jehova anaona.
Nyasaye nenono. Biro mondo mi ochiedhi.
Amekuja kukusaidia na anakutana na matendo yako.
Mondo gi timni marach. Yesu opaki.
Amina.
Kawuono ni gol tim marach.
Utatoa matendo yako ambaye Jehova akikuja ili akusaidie, anakuta matendo yako mabaya.
Nyasaye kobiro mondo mi ochiedhi. Rado gi timni marach. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wewe mowacho.
Kod timbe maricho mag Samaria. Nikech gitimo miriasia mi jakuo donjie kendo mon ma jomecho peyogi gi oko.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kod timbe maricho.
Na matendo mabaya
Nikech gitimo nyaka miriasi.
wanafanya uongo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Miriasi gin timbe mege wuondruok.
Uongo ni matendo ya uongo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nikech gitimo marach e nyima.
Wanasema